Naam, watapumzika kutoka taabu zao.
Wanasema mwacha mila ni mtumwa. Hii ni sherehe ya mazishi ya jamii ya Bakhibe kutoka ukoo wa Batura katika eneo la Mungore, wadi ya Khasoko, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma.
Jina tu.
Kila kitu kinaonekana kuwa cha kawaida kutoka kwa hotuba na mahubiri ya kanisa. Lakini jamii hii huzika wapendwa wao katika hali ya kukaa.
Na huyu mzee alikuwa anaitwa mzee mtoto, alikuwa mzee mkongwe, na mvua ilikuwa inakuja na amechoka, na hao walikuwa na ng'ombe. Sasa wakaanza ambia kukimbia, na wakachukua mzee wakaweka kwa hiyo ant hill situlo seba shoboka, wakamkalisha pale. Sasa vile ilinyesha ikanyesha ikanyesha, hao wakaenda wakajikinga mvua, kurudi kule napata mzee amekufa kama amekaa.
Inadaiwa kuwa wakati mababu zao walipokuwa wakihama kutoka Tiriki, kaunti ya Vihiga, walikabiliwa na mvua kubwa, hali iliyowalazimu kusimama kwa muda, na baba yao aliyekuwa akiongoza safari hiyo alikuwa mkongwe, na hapo ndipo aliamua kupumzika katika kilima cha Mchwa akiwa ameketi.
Correct kidogo kidogo. Kubangose.
Na safari ilipoanza tena, jamii ilienda kuangalia alipokuwa ameketi kiongozi huyo na kumkuta amefariki.
Na huyu mzee alikuwa anaitwa mzee mtoto, alikuwa mzee mkongwe, na mvua ilikuwa inakuja na amechoka, na hao walikuwa na ng'ombe. Sasa wakaanza ambia kukimbia, na wakachukua mzee wakaweka kwa hiyo ant hill situlo seba shoboka, wakamkalisha pale. Sasa vile ilinyesha ikanyesha ikanyesha, hao wakaenda wakajikinga mvua, kurudi kule napata mzee amekufa kama amekaa.
Hapo ndipo wazee walipotoa tamko kwamba wanaume wote waliozaliwa kutoka ukoo wa Bakhibe watazikwa wakiwa wamekaa, na jamii hii imeenzi utamaduni huo kwa miaka na mikaka.
Mtu wao ukijua unaitwa Mukhibe ama umesaliwa kwa damu ya Mukhibe, ukishikwa utakuwa ukishikwa ukiketi na ukiangalia penye tulikuwa tunatoka.
Na tunapokaa ni sisi wanaume peke yetu, si wanawake. Ni wanaume tunayesikwa tukikaa, wanawake wanalala.
Jamii nyingine ambayo inaenzi utamaduni huo ni ukoo wa Balunda. Ukoo huo ni miongoni mwa kabila la Bukusu ambalo makazi yake ya msingi yako Bungoma na yameenea hadi kaunti za Busia, Kakamega na Trans Nzoia.
Vivyo hivyo kwa mavazi meupe, nami nitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai.
Inasemekana kwamba mzee Mulunda alikuwa ameenda kuchunga mifugo shambani, lakini wakati wa jioni wanakijiji waliona ng'ombe wakirudi nyumbani peke yao, na hivyo wakaanza kumtafuta mzee huyo ambaye alikuwa amedhoofika. Kisha baadaye wanakijiji walimkuta mzee huyo amefariki kwenye kilima cha Mchwa. Hapo ndipo watoto wake na marafiki waliamua kumzika alipofariki akiwa amekaa.
Alipokuwa amekufa katika hiyo anthill, alilete ndoto kwa wale walikuwa wameenda, akawaambia ya kwamba mimi nimesikwa hapa kama nimekaa. Sasa familia yangu yote wale wako nyuma watakuwa wakisikwa kama wamekaa. So ni mambo yenye ilifanyika kimiujiza.
Tofauti na Balunda ambao majeneza yao yametengenezwa katika hali ya maiti kukaa, jamii ya Bakhibe kutoka mbali jeneza linaonekana kuwa la kawaida, lakini wakati wa maziko vyuma vilivyokuwa vimeshikilia jeneza katikati vinaondolewa na hivyo kuwawezesha kulinamisha.
Huwa tunashika tu
Mukhibe kama anakufa anasikwa kama amekaa, ni mvulana, lakini akiwa msichana sisi tunamsika yeye kama amelala, akilala. Na wake zetu vile mmesikia pia hao huwa wanasikwa kama wamelala.
Naangalianga pale penye sisi tulitoka Tiriki. Ukiwa Mkhibe asili usiku mpaka kama umekaa. Ukiwa umekuja na mamako utazaliwa kama utazikwa kama umezaliwa kama wengine hapa. Umejitokeza siku hizi.
Ulale salama baba, ulale salama.
Kanisa linaanza safari ya mwisho ya mwenda zake kwenda makao yake mapya, na hapa kila kitu kinaonekana kuwa cha kawaida.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi.
Kaburi si refu sana, na mtu atajiuliza ikiwa jeneza litaingia au ikiwa marehemu ataachwa akining'inia nje. Wazee wanapofanya tambiko la mwisho kwa marehemu, kwaya ina msifu Mungu kwa muda waliotumia duniani na marehemu.
Kila wakati tunaenda alafu tunakutana, pengine watu wengi wanaanza kutusumbua. Sio kupenda kwetu, ni vile jamii ilianza.
John Makuba, K24, kaunti ya Bungoma.